Hadhara hii. Pigeni makofi mengi sana. Wana CCM mpo? CCM oye!
Igunga hoye! CCM hoye! Rais Samia Suluhu Hassan hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi mlioambatana na Mheshimiwa Rais katika ziara yake hii mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora, viongozi wa mkoa wa Tabora, wananchi wote wa Igunga na mkoa wa Tabora, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini nitakuwa sijatenda haki kama sitasema maneno mawili na mimi, lakini sio kama ya Mheshimiwa mbunge. Yale machache ya Mheshimiwa mbunge yalikuwa muhimu kwa sababu hili ni eneo lake, lakini na mimi nitasema mawili matatu. Kwanza nianze kwa kukupongeza wewe na serikali unayoiongoza kwa kazi kubwa sana mnayoifanya ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, wiki iliyopita nilikuwa mkoani Katavi na mkoa wa Rukwa. Leo nimepata bahati kuja Igunga kwenye mkutano wako, kushiriki mkutano wako. Kila unakopita, fedha za maendeleo, fedha za miradi kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji, kwenye barabara, kwenye umeme, kwenye miradi ya maendeleo zimeshuka kwa kiwango kinachostaajabisha. Hongera sana Mheshimiwa Rais, hongera sana serikali unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, amesema hapa mbunge, na mimi nijazie, nimepita mikoa zaidi ya 26 sasa. Kwenye kila mkoa vyuo vya ufundi stadi vya mikoa vinajengwa. Na kitu kilichonifurahisha na ambacho nimeona vema niseme mbele yako Mheshimiwa Rais ni namna Wizara ya Elimu ilivyotafsiri dhamira ya kutafuta matokeo kwenye kutengeneza miradi yenye bei nafuu kuliko ile iliyokuwa imekadiriwa mwanzo. Tumeenda mkoa wa Rukwa, kulikuwa na chuo pale cha mkoa cha ufundi stadi kinajengwa, na thamani ya awali ilikuwa bilioni 10 kukijenga mpaka kiishi. Na majengo yaliyokuwa yanajengwa yalikuwa ni machache kuliko yale ambayo yanajengwa sasa. Lakini baadaye wizara ilifanya mapitio ya kina kujiridhisha na gharama ya ujenzi, lakini na matokeo unayoyakusudia Mheshimiwa Rais kwenye fedha unazozishusha. Sasa hivi chuo kile kimeongezewa majengo matatu mengine ya ziada na kitakamilika kwa bilioni 6 na sio bilioni 10. Hongera sana wewe kwa usimamizi madhubuti, lakini hongera Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye upande huo wa elimu ya ufundi, wito wa Chama cha Mapinduzi kwa Wanaigunga na Wanatabora kwa ujumla, tupeleke watoto kupata elimu ya ufundi, kwa sababu elimu ya ufundi ina tija kubwa, inatupa uhakika wa ajira za moja kwa moja. Vyuo vyetu vinatoa elimu ya ufundi wa cherehani, uwashi, ule wa kupaka rangi, ufundi wa ujenzi wa nyumba, ufundi wa makenika au wa magari, ufundi wa umeme wa majumbani na wa magari. Hizi ni nafasi ambazo ukipata ujuzi huo, ajira unapata moja kwa moja kwa kujiajiri na unakuwa na uhakika wa kipato tofauti na ukiwa huna elimu hii. Lakini Mheshimiwa Rais, muda mfupi uliopita ulikuwa kwenye mradi mkubwa wa maji wa kupeleka maji mkoani Singida, maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, ukipita kwa baadhi ya watu wale ndugu zetu, ukiwakuta wanafanya mikutano na wanazungumza, unaweza ukafikiri kweli Na we mwenyewe ukaingia na woga kwamba hivi kuna kitu tumefanya. Lakini Mheshimiwa Rais, niwe mkweli kwako. Leo hapa tunapozungumza Igunga, umemsikia mbunge, wanakunywa maji ya Ziwa Victoria. Kilomita ngapi kutoka Ziwa Victoria mpaka hapa? Maji yamekuja ili kutatua changamoto ya wananchi. Na kesho fikra ni kuyapeleka Singida, na Mungu akijalia yaende yakanywewe Dodoma na maeneo mengine. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Sasa kuna watu wanapiga porojo, unajua. Ngoja niwaambieni, wapo watu ni mabingwa wa kuongea, na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imepewa kazi ya kutatua changamoto za wananchi. Kuongea ni rahisi, kutenda ni ngumu. Kutenda ni wajibu, kutenda ni hatua na kutenda ni mchakato. Sio kazi rahisi hata kidogo. Sio kazi ya kupiga porojo, sio kazi ya maneno. Ni kazi inayotaka mtu akae sawa sawa, ajifunge kibwebwe, ajue ana wajibu wa kuhudumia wananchi. Ndiyo maana hatua kwa hatua, miaka 3 iliyopita hapakuwa na VETA, leo pana VETA. Miaka 5 iliyopita hakukuwa na maji ya uhakika, leo kuna maji toka Ziwa Victoria. Nani kama Rais Samia? Kazi inayofanyika ni kubwa Mheshimiwa Rais, na hapa nimekaribishwa kusalimia tu, naomba niishie hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais.